Tuendelee kumshukuru Mungu mkoa wa Mara na tuendelee kuweka Mungu mbele, kwa sababu Mungu ndio mwenye mpango wote. Na tunaendelea kumsemea rais. Rais lazima tuseme tunamshukuru rais kwa pesa zilizoleta mkoa wa Mara kama mwenyekiti wa mkoa. Tunashukuru rais kwa pesa zilizoleta mkoa wa Mara, na mkoa wa Mara kwa kweli tumepata pesa nyingi na maendeleo inafanyika. Na tumeona miradi sasa, mkoa naye na watu wake wameamua kusimamia miradi, miradi inaendelea. Na tunamshukuru rais kwa hiyo miradi na tunaendelea kumpigania. Na nyingine ambayo namalizia kwamba tunaleta viongozi wa kusaidia ambao tutahakikisha chama inashinda mwaka 2024 kwenye vijiji na kwenye vitongoji na mitaa, na mwaka 2025 ambao utasaidia Rais Samia Suluhu kuhakikisha anarudi kwenye urais. Hatuwezi kuleta viongozi ambao akisimama kwenye jukwaa anaanza kulia, hajui hata kusema, hajui hata kukaa kwenye jukwaa. Hatutaki turudi nyuma tulikotoka, makundi yale yaliyokuwepo. Na watu wenye makundi kama wanataka kuendelea, hatutawakubali mkoa wa Mara. Mkoa wa Mara tunataka tusonge mbele. Na sisi, na nimesema, ukiona mtu anakutukana na uone mtu anakuchafua au mtu anakusema, wewe mwachie Mungu apambane naye. Wewe usimjibu, acha Mungu apambane naye. Lakini watu waliokata watu bila sababu, kwa sababu unakuta mtu amegombea na ni kiongozi wa siku nyingi na ni kiongozi katibu kata, lakini ana makosa, hajaitwa kwenye kamati ya madini, hajahojiwa siku yoyote kwenye makosa yake, anakatwa. Hapana, tunataka mtu aliyehojiwa, na kama uliwahi kuitwa tunakukata. Kama uliwahi kuitwa lakini unaendelea na nidhamu huko kujirekebisha, na watu waliowahi kupewa adhabu ikaisha, au sasa adhabu yao iliyoisha, wanaendelea kugombea na wanakuwa viongozi kamili. Kama aligombea hatuwezi kumwacha. Lakini ya mwisho, mimi kama mwenyekiti wa mkoa huu, hatutakubali kwenye mkoa huu mwanachama cha Mapinduzi ambaye kazi yake ni kukashifu watu, kukashifu viongozi wa juu, kukashifu viongozi wa chama kuanzia ngazi zote. Hatutakubali. Hatutakubali. Na tulichosema pia kwamba kuna watu sasa wanaonekana kwenye uchaguzi huu wameshaunda makundi, au nawapa pole. Lakini kwenye halmashauri ambao tumekaa tunarudisha watu ambao ni wa Chama cha Mapinduzi. Tumegundua kuna sehemu ambao watu wamepanga safu yao. Watu wamepanga, anamtoa mtu mzuri, anaweka mtu mbaya, ili mradi tu yule mtu ni mtu wake. Na tumesema kwenye nidhamu, watu ambao wako hawana nidhamu wanatoa matusi kwenye chama, wote tumewatoa. Tumewatoa watu wanaotukana watu kwenye mtandao, wanaotukana watu. Nimewambia wabunge sasa, wabunge wa majimbo sasa waende waseme kazi, pesa zilizoletwa na rais kwenye majimbo yao, na wamsemee rais kwa nguvu zote, na wamsemee Rais Samia Suluhu Hassan pesa zilizoletwa na miradi zilizofanyika. Na wabunge tumewambia wakishamaliza hili sasa watatuletea taarifa mkoani, na ziara yao lazima walete kopi, walete kopi ya ziara yao mkoani, kwa sababu na sisi tunaweza kujiunga nao kuhakikisha tunamsemea rais wetu. Lakini nimesema halmashauri hatuwezi kuleta watu ambao sasa wanashindwa kumsemea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nasema halmashauri hii ya mkoa wa Mara, twende tukatangaze sensa, watu wajiandikishe kwenye sensa. Na wabunge msimame kwenye jukwaa kuhakikisha mnahamasisha watu wahesabiwe kwenye sensa. Sio kama tunakaa tu. Na viongozi wa wilaya, wenye viti wa wilaya, makatibu, mwende muhakikishe mnatangaza mambo ya sensa. Tumsaidie rais kwa sababu hii sensa ni ya kitaifa. Sasa tukikaa kimya sisi viongozi na wabunge wamekaa kimya, madiwani wamekaa kimya. Madiwani, viongozi wa vijiji, viongozi wa kata, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa, hakikisheni mnahamasisha watu kuhusu sensa, waje wahesabiwe na kuja. Walemavu ambao sasa hawawezi kutembea, wahakikisha wanahesabu walemavu. Na naomba wananchi na wazazi, msifiche walemavu, msifiche kabisa. Kama una mlemavu nyumbani kwako, acha hesabiwe kwenye sensa. Msiwafiche walemavu, mwache wahesabiwe, kwa sababu wengine wakizaa walemavu hawana mlemavu kwake anaona aibu. Hapana, ni Mungu ndiye ametoa.